Wekundu wa Msimbazi wakipiga picha ya kumbukumbu kwenye uwanja huu wa Ali Hassani Mwinyi. Wake wa saba anakwenda kuchezesha Kefa Kayombo msimu huu. Mwamuzi kutoka Mbeya, Ahmed Hussein. Elie Mpanzu. Za counter attack Tabora United. Kata pasi imefika. Haya, Elie Mpanzu. Elie Mpanzu tafuta njia kuondoka. Eli anaweka pasi nyingine ndani kwa nafasi, anakamata Jean-Noel Amonome. Anawatuliza wachezaji wake, lakini alichanganya miguu yake Elie Mpanzu na kuweka pasi ile. Mpira ambao uliishia kwenye Ahmed Hussein. Haya, Elie Mpanzu. Elie Mpanzu bado yuko na mpira katika eneo la pembeni kabisa mwa uwanja, piga mpira mrefu ile juu juu, mtafuta Leonel Ateba, lakini pasi anaondoka, lakini imeshindikana kupita Elie Mpanzu. Haya, Elie Mpanzu, Eli kwenye nafasi tafutiwa Leonel Ateba, Ateba, Ateba! Na kwenye post na kujaza pasi nyingine ndani kwa Elie Mpanzu Catalyst, ineko pasi nyingine kwa Leonel Ateba, inapishwa kwa Elie Mpanzu, ishia kwenye mikono ya kipa. Shambulizi lake Elie Mpanzu imeshia kwenye mikono ya kipa, anatafuta bao lake la kwanza akiwa na Simba, lakini assist ya pili tangu ajiunge na wekundu wa Msimbazi. Anaondosha Abraza Kamza, Kibu Dennis Prosper, Cedric Zemba, Yusuf Ali Kagoma anapewa cheza 1-2. Yusuf Kagoma anaweka pasi ya chini chini, anapotea kwenye nafasi, anapewa mpira sasa Elie Mpanzu anawekwa, ni foul, mkojo penalty. Wanapata mkojo penalty Simba Sports Club. Elie Mpanzu anawekwa chini, aliondoka Kibu Dennis Prosper akaiacha pasi kwa Elie Mpanzu, aliguswa kwenye miguu yake na Faria Ondongo, mlinzi wa kulia, kwa anajiandaa kupiga, lakini kitazama kwa picha ya marejeo, Mpanzu anazunguka pale pale, anaondoka Elie Mpanzu anamwacha mtu chini, bado yuko na mali Elie Mpanzu, kata alisweka pasi pembeni kwenda kutafuta njia Jean Shalawa. Jean Shalawa, Elie Mpanzu, Elie Mpanzu bado yuko na mpira, Eli shapunguza watatu, bado yuko na mpira wa chini chini ule anakataliwa. Elie Mpanzu bado yuko na mpira, katwist katan ka. Haya, kwenye nafasi ni Simba sasa ambao wanaondoka kwenda kushambulia. Elie Mpanzu, Eli ubavuni ni Jean Shalawa ikiwa pasi mpira ambao anauwai Elie Mpanzu, Jean Shalawa, Elie Mpanzu amekata kwa Eli, bado yuko nayo Mpanzu, pitisha kwa Mohamed Hussein Zimbwe. Mohamed Hussein, pasi nyingine, anapishana na Ateba, ule mpira ambao unakwenda nje, penetration pass, lakini Zimbwe aligusa mpira ule, Andy Bikoko alihakikisha hakuna. Elie Mpanzu pitisha pasi nyingine kwa Ateba. Ateba anatafuta nafasi, Kapombe